Swali ni vyombo vya habari vimeanza rasmi kazi ya propaganda ya kile wadhanicho kumchafua Mbarikiwa ili wapate uhalali wa kumuua au kumfunga. Swali ni wataweza? Narudia tena, vyombo vya habari, magazeti vimeanza rasmi propaganda ya kile wadhanicho kumchafua Mbarikiwa Mwakipesile ili mashetani yaliyo ndani ya wanadamu wapate uhalali wa kumuua kama walivyoua mwanaye na kama na ama kumfunga ama kumfilisi ama kile wasemacho kufunga kanisa lake. Najaribu kujiuliza, hivi Mbarikiwa ni nani mpaka amewahangaisha hivyo? Mbarikiwa ni nani mpaka mmepita kona ndefu, kona ya treni kiasi hicho? Mbarikiwa ni nani? Najua jambo moja, Mbarikiwa ni kiumbe ambaye maamuzi yangu mengi kama si yote nimetaka sana kuamua kwa haki, kuishi kwa haki. Najua machawa, tatizo lako unajihesabia haki, ni kwa sababu na nyie tatizo lenu mnajihesabia dhambi. Mimi maandiko yananiambia katika Zaburi 16 mstari wa 3, mtakuwa watakatifu. Watakatifu waliopo duniani ndio Bwana anaopendezwa nao, ndio walio bora na Bwana anapendezwa nao. Katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 Biblia inasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ni mtakatifu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 inasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ni mkamilifu. Timotheo anasema jitahidini kujionyesha kwamba mmekubaliwa na Mungu, watendakazi msio na sababu ya kutahayari ama kuona aibu. Kwa hiyo mimi ninachojua na katika Yeremia na kitabu kadha wa kadha anasema ajisifue na ajisifu kwa sababu ananijua mimi Bwana. Kwa hiyo siwezi kujihesabia dhambi wakati sijafanya hiyo dhambi. Una haki wewe kujiona mwenye dhambi kwa sababu maisha yako yote ni ya midhambi. Yesu anasema nani anishuhudiaye kwamba ninayo dhambi? Kaandiko ka kishetani mnako kachukua kana maana hiyo. Farisayo yule alikwenda akasema mi natoa zaka, mi sio kama mwenye dhambi yule, wakati anakula nyumba za wajane, wakati ni mnafiki na vitu kadha wa kadha. Ndipo Yesu alimwambia kwamba usingejisema kwamba mimi nafanya 1 2 3 wakati unajifahamu kabisa kuna uovu unaoushiriki. Ukifuatilia vizuri katika Mathayo 13, Yesu anawapongeza, anasema zaka mnazotoa ni jambo jema, na nawaambia watu, anasema zaka mnazotoa ni jambo jema, lakini mchukue pia na mambo ya adili na rehema. Mahali pengine anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtuwezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa nini? Ile haki kidogo walionayo ilikuwa nayo inatambulika, lakini walihitaji kufanya marekebisho na mengine ambayo walikuwa hawafanyi vizuri. Sasa unajisema sana ni mwenye haki, unajiona ni mwenye haki. Hivi wewe ukienda kanisani hutasema nimeenda kanisani? Ukienda kazini hutasema nimeenda kazini? Ukioga hutasema nimeoga? Ukila chakula hutasema nimekula? Kwa hiyo kusema ulichokifanya, kusema unavyoishi ndo kujihesabia haki. Huo ni uchawa mliopandikizwa na miungu yenu mashetani wazungu kwa kusudi la kishetani, ili kupata nguvu ya kuvunja moyo kila atakayejaribu kuishi kwa utaratibu wa ubinadamu na wa ucha Mungu. Sasa nikusomee kidogo gazeti. Wataweza lakini kumchafua Mbarikiwa. Mimi sikia, ninakiri propaganda zote za kunisema vibaya, kuniandika vibaya, kuniripoti vibaya, kunitangaza kwenye redio zenu zote, televisheni zenu zote, zitafanikiwa kunifunga. Najua hiki sasa mnachoanza kufanya sasa ni ili mjaze habari za uongo katika jamii, mjaze habari za kutunga tunga, ili moja mumsafishe mtu wenu, kitu ambacho ni kama jaribio la kumsafisha shetani. Mnataka kumsafisha mtu wenu na genge lake. Mnafanya kazi ya kujaribu kumsafisha shetani, kama ambao ushoga wanaita haki za binadamu. Najaribu kuwa na haki zaidi ya haki ya Mungu. Hamtamsafisha kwa maombi yoyote, kwa dua yoyote. Vinginevyo Mungu mwenyewe na mhusika mwenyewe aonyeshe kukiri na kujuta juu ya aliyoyafanya. Jaribio la mnachosema kumchafua Mbarikiwa hamtaweza, kwa sababu haki haichafuliwi. Hamtaweza. Andamaneni vyombo vyote, kwa sababu nadhani sasa hivi sasa mmepata go ahead. Huko nyuma hamkuwahi kusikia chochote juu ya Mbarikiwa. Najua sasa mmepata go ahead. Haya, twende. Nasikia viredio redio hivi kuzua taharuki. Mimi niwaambie, mtafanikiwa, mtafanikiwa kuniua, mtafanikiwa kuniua, mtafanikiwa kama mlivyofanikiwa kumuua mtoto wangu. Kuniua mtafanikiwa. Vyombo vya habari vyote, hiyo propaganda imelenga kuniua. Kuniua mtafanikiwa, kunifunga mtafanikiwa. Kile mnachoita kufunga kanisa mtafanikiwa, kufunga jengo, kusambaratisha, kutawanya watu kwa mabomu, kwa risasi, kwa kuwavunja miguu, kwa kuwafunga na kufanya, mtafanikiwa. Ila kufunga kanisa lenyewe, kufunga kanisa, kufunga kuabudu, kufunga hii roho ya Mbarikiwa inayohamasisha haki, inayoishi kwa haki yenyewe, hamtaiweza, hamtaiweza. Kwa hiyo kunifunga mtaweza, kunifunga gerezani mtaweza, kuniua kama mlivyoua mtoto wangu mtaweza, mtaweza. Hilo nilikuwa nasema kule nyuma, na kuna kikundi kinatafuta kuniua, wanatafuta kuniua. Hapana, usiseme hayo. Hey, hey, hey. Yesu alisema hayo, alisema mara kadhaa, useme nani atakuua, nani atakuua. Haya hayo sasa, mtu wenu huyo huyo kaniua kwa kile anachokisema ni ukaidi ama napambana na mamlaka. Kaua sasa. Na sasa mumeanza sasa. Gazeti la Nipashe, bila shaka na wengine mko njiani sasa. Gazeti la Nipashe, Nipashe la Jumatatu Aprili 24, 2023. Gazeti la Nipashe Jumatatu Aprili 24, 2023, katika ukurasa wa 16, ukurasa wa 16 nasema mchungaji mbaroni tuhuma kutoa taarifa za uongo. Kihabari chenyewe kimeundwa unda, inaonekana kimeandikwa kwa msukumo wa kishetani, kimeundwa undwa. Mchungaji mbaroni tuhuma kutoa taarifa za uongo. Hicho ndo Kiswahili umeandika, anajua mtaandika vizuri, ila marueru haya. Na niwaambie kitu kimoja cha mapema kabisa ni kwamba mimi hamtaandika habari yoyote mtakayonihoji ya aina yoyote, yaani mtaandika habari za upande mmoja tu. Mimi nimezuia, hakuna simu ngeni itakayonijia kunihoji chochote. Mimi munivizie, waniite polisi, polisi wenu kule waniite, mahakama yenu kule iniite, kule ndo mtakakosikia ninayoongea. Hakuna chombo cha habari kitakachopata habari yoyote kutoka kwangu, yoyote.
Kwa mtakuwa mnaandika vya kutunga tunga hivyo hivyo vya upande mmoja. Mimi siwezi kuwashtaki. Mahakama ni zenu, polisi ni wenu, majeshi ni yenu, TAKUKURU ni wenu, usalama wa taifa ni vyenu. Vyote muko kwa lengo moja na picha moja. Yamfaa huyu aondoke kwa sababu ni adui wa uovu wetu na maovu yetu, na kile mnachokiona ndiyo mnakuwa na starehe, mkionea watu, mkiua watu, mkiumiza watu, mkinyanyasa watu, watu wakiishi kwa taabu, na asiwepo atakayelalamika kwamba hapa naumia au watu pale wameumia. Kwa hiyo ila habari ya kutoa kwenye mtaitoa kwenye maelezo haya yanayotoa hapa, hayo hayo ndo yachambueni. Uwezi ukanioji jambo lolote la ziada, hutanioji. Watanioji polisi wenu, watanioji polisi wenu, vitanioji vyombo vyenu vya mahakama huko mtakapokuwa huko, hayo tu ndo mtayachukua hayo. Hakuna chombo cha habari. Mimi sitegemei kusafishika kwa chombo cha habari. Niliwaita wakati matukio haya yanaanza, mulirudi nyuma wote, mulikwepa, na wengine walitoa taarifa kwamba tumetishiwa, tumeambiwa tusisubutu, tukisubutu kwenda huko tutakosa uhalali wa kufanya kazi katika nchi hii. Sina sasa stori nyingine, sina stori nyingine. Andikeni za huo upande tu mnaotaka, na ninawajibu leo. Sio kwamba nitakuwa nikijibizana na nyie kwa kile mtakachotoa. Hiki tu nitakachosema kitatosha kujibu kwa yote yote mtakayokuja kueneza, mliowahi kueneza na mtakayokuja kueneza. Mimi niwaambia kuna adhabu kubwa mbele yangu zaidi ya adhabu ya mlivyoua mwanangu na mnavyoshadadia mauaji ya mwanangu, kwa sababu hapo mnashadadia, mnasema habari za uongo, habari za uongo. Sawa, ila mimi ndo nimesema alikiri mbele yangu kwa mtu aliyemtuma mwenyewe kwa ushahidi wa ujumbe wa WhatsApp na clip aliyomtumia. Kuna clip alimtuma akasema, kwa clip hii nenda kaongee na Mbarikiwa, wakachat message mbili mbili tatu hivi za WhatsApp kwa namba ile ile. Yule mtu alipiga simu kwa namba ile ile akakiri mbele yangu yote niliyosema. Habari za uongo, amekiri habari za uongo, mtabaki nazo nyie. Na naonya hata mnaosukuma sasa mtekeze propaganda hiyo, kwamba mimi kwa kadri mtakavyonigusa kwa njia yoyote ndivyo mtakavyo ni amplify kuwa-attack hata kwa njia fulani ndogo tu ya ufupi hivi kidogo kidogo, lakini mtakuwa mkiugulia kwa muda mrefu. Mimi hamwezi kunichafua nikachafuka, hamwezi. Mwishajaribu kuwachafua hawa machawa wa wazungu hawa, mkawaita wahubiri. Mwishajaribu kunichafua mkuwachafua wakachafuka. Mimi sitatumia chombo cha habari chochote kujifafanua. Sikusema hivyo, sikufanya hivyo. Mimi mtajiuliza wenyewe, mtajijibu wenyewe, mtasaisha wenyewe, mtasaisha wenyewe. Hebu nisome kichekesho hapa. Nipashe Mwanga wa Jamii. Some kichekesho, wanaita Mwanga wa Jamii, mi naita Giza la Jamii. Si mnaendelea kujiita Mwanga wa Jamii sababu sasa ni zamani sana. Nipashe Mwanga wa Jamii, mi naita Nipashe Giza la Jamii. Giza la Jamii, uharibifu wa jamii. Nishawahi kuambia kwamba nyie sio vyombo vya habari, nyie ni vyombo vya pesa, vyombo vya uuaji.
Sio vyombo vya habari, ni vyombo vya pesa, vyombo vya uuaji, waandishi wa pesa, waandishi wa uuaji. Nimesema wakati wote, hamjasikia. Mliwahi kuja kuconfirm haya unayoyasema yana ukweli kiasi gani, yametokana na nini? Leo hii mabwana zenu wameshamaliza mipango, wameshamaliza mipango. Sasa huyu nawatisha kiasi gani? Nimewatisha hapa, nimejua haki, haki na nguvu. Vyombo vya habari vyote mko upande ule, mahakama, haya twende mbele kazi, polisi, majeshi, wote mko kimya kimya. Leo hii nadhani ndio mmepata sasa, mmemaliza mipango, nataka mmalizie mchezo. Hakuna adhabu kubwa mnayofikiri itanipata zaidi ya mauaji ya mwanangu. Haipo, haipo. Huko magereza nashangaa, hata miezi hii iliyopita hii sijaenda huko magereza kwa yote niliyosema. Nimeona haki, haki na mshindo wa wakoma, haki na mshindo wa wakoma, haki, haki na mshindo wa wakoma. Mimi Mbarikiwa. Aha. Mchungaji wa kanisa la Pentekosti Neno Lililo Hai, Mbarikiwa Mwakipesile, mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, afikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya kwa tuhuma za kutoa taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii, akimtaja mkurugenzi wa usalama wa taifa kuwa ndiye aliyemuua mwanaye. Mchungaji Mwakipesile anadaiwa Machi 8 alitoa taarifa kupitia mtandao wa YouTube kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa ndiye aliyeratibu kifo cha mwanaye aitwaye Wokovu. Haya, niliyesema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ameratibu mipango ya kuua mwanangu ni mimi, ila mimi sio mchungaji wa kanisa la Pentekoste Neno Lililo Hai. Hiyo sijui mmeitoa wapi. Pentekoste Neno Lililo Hai tuliachana mwaka 2018, tena kwa matangazo ya hadharani ya mitandao ya kijamii. Ni habari ya kutunga tunga, ya kusukumwa sukumwa. Mbarikiwa Mwakipesile ndo mimi, sijui kama mnaye mwingine aliyeko Isyesye. Mbarikiwa Mwakipesile ndo mimi aliyeongea habari za kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ameua mwanangu, tena kwa kukiri mwenyewe mbele yangu kwa njia ya simu kwa mtu aliyemtuma, na hayo mawasiliano kwa vyovyote vile na wao wenyewe wanayo kwenye system, kwa sababu ilitumika simu ya kawaida tarehe 20 ya mwezi wa pili ndiyo ambayo waliongea. Huyu aliyetumwa alitumwa nyumbani kwangu, alinionyesha message alizotumwa tarehe 27, 28 mwezi wa 7 kabla mwanangu hajafariki, na akapiga simu ili awaambie kwamba nimeshafika. Aliposema nimeshafika, yule hakusikia, sio kwa makusudi, hakusikia, akasema nenda utamuona, ni mkaidi. Mbarikiwa aliyeongea ni mimi. Ila huyo wa Pentekosti Neno Lililo Hai nadhani mnaye nyie. Nadhani munaye Mbarikiwa mwingine wa Pentekosti Neno Lililo Hai. Sasa lugha yangu ni hii, hamtaweza kunichafua. Andikeni vyote mtakavyoandika. Umesikia viredio redio. Hiyo si ni propaganda ya Nabothi kuuawa? Hiyo ni propaganda ya Paulo kukamatwa. Hiyo ni propaganda ya Yesu kukamatwa na kuuawa. Hakuna jipya chini ya jua. Vyombo vya habari leo nimeongea hivi, inawezekana siku nyingine mniwekage front page. Mbona mnakuja kuficha ficha huku pembeni huku? Wekeni front page, tafuteni picha, weka pale, weka pale. Mchungaji mwenye imani tata, Mchungaji anayetakiwa kifo, kufungwa, kuteswa, kuangaishwa, almaarufu kumchosha, ili kumfanya siwa anaongea. Wakubwa tunapofanya yetu. Nani mkubwa wewe? Hey. Mkubwa kwa hao wanaokula kwa sababu ya kujisikia kwako na kile unachojua una mamlaka. Nani mkubwa wewe? Wanadamu wote tuko sawa tu. Wewe hukuna sifa ya kuwa mtawala au kuwa mkubwa. Wewe sifa yako ilikuwa kuwa kiongozi, sio kuwa mkubwa. Acha hayo majina hayo. Mimi sikuchukulii hivyo wanavyokuchukulia wakubwa wakubwa. Mimi ukizini ni mzinzi kama wazinzi wengine, ukiiba ni mwizi kama wezi wengine, ukiua ni muuaji kama wauaji wengine. Nitakutaja kwa sifa hiyo hiyo, kwa jina lako, kwa we ni binadamu wa kawaida. Usijidanganye kujiona, yani ukiitwa mheshimiwa ni zaidi ya binadamu mwingine. Wote watakuona hivyo, lakini hasha, mimi sitakutazama mapepo na mashetani ya kutazamavyo na machawa wa kutazamavyo. Nitakutazama, nitakutamka, nitakuzungumzia kwa sura ya ubinadamu uliokuwa nayo, uliotakiwa kuwa nayo. Shirikianeni, shirikianeni, timizeni mnayotaka. Natafuta propaganda pa kupita, muje na mabomu, funga. Hata kuendelea na ibada tulivyoendelea mpaka leo, si hata wenyewe wenyewe mnajua ni maajabu. Ila ninachojua kufunga ibada, mmekaukiwa na kuua watu na kufunga watu, hicho ndio mwicho kaukiwa, kwa sababu katika kitu ambacho msahau kwamba mutafunga kuabudu Mungu. Sahau hilo, hamuwezi. Mtatawanya watu, watu mtawatawanya kwa virungu, kwa vitisho, watatawanyika, ila mimi nitabaki na abudu. Na hapa ni nyumbani kwangu na ndo kanisani, lakini najua mnayo nguvu ya kunifukuza, kuniondoa, haina shida, ila ibada nitaendelea nayo. Wapi, kwa jinsi gani nitaendelea nayo, na wakati mwingine haitakuwa vyepesi kivile, kwa vyote vile basi najua mnapasha sasa hivi kwamba yani inabidi tuwe tupige virungu vya kutosha. Mjiandae, mtapiga mbona? Na mtapiga virungu, mtapiga sana, mtapiga sana. Kwa hiyo mimi nitakuwepo sana hapa mtakapokuja kuweka utepe wowote, mimi nipo sana, nitakuwepo, nitakuwepo, nitakuwepo. Nitakuwepo. Mimi nipo. Mimi nipo. Watoto wangu nimeambia msife katika kila ambacho mtakuwa hamuelewi. Mlio tayari kufa, kuteswa, kufungwa katika kile mnachojua ni kuonewa, twendeni kazi. Lakini nyie ambao mtajua hapana, tutajiungaga na mchungaji mbele kama Mungu wake atamsaidia au Mungu wake atajitokeza. Tafuteni mahali pa kujihifadhi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.